Haleluya, mtu wa Mungu. Bila shaka si kawaida yetu kupatikana kwenye maeneo kama haya. Hatutachukua picha ya maeneo kwa ujumla, hatutachukua picha ya maeneo kwa ujumla, tuko wapi, lakini kwa wawili watatu ambao mmeshajua shida tulio nayo kikosi kazi cha Injili, basi imetulazimu kupatikana maeneo kama haya, ili sasa ikiwa ni lolote litakalo tokea, basi wachache sisi tuanze kuwa sadaka ya wengi. Tunajua makumi, mamia kwa maelfu ya familia ya kikosi kazi kwa vyote vile itaingia kwenye shida hii ikiwa tutaonekana tuna hatia kuacha bangi, ikiwa tutaonekana tuna hatia kuacha umalaya, ikiwa tutaonekana tuna hatia kuhamasishana kwa ajili ya kuwa wema, lakini pia pengine kosa mojawapo ambalo ni kama liko wazi, kujaribu kushawishi na watu wengine kuwa wema kama sisi tulivyo. Hilo nadhani ndio kosa ambalo limezalisha mengi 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 haya, ile namna tunayohamasisha watu wengine kuwa wema kama tulivyo sisi. Kwa hiyo tuko hapa ni wachache kati ya wengi ambao ikiwa tafsiri bado itaendelea kuwa hii tafsiri iliyopo, basi nadhani baadhi ya ndugu zetu wengi wataendelea kuwa pamoja nasi katika eneo lolote tutakalo wekwa ama tutakapohifadhiwa, kama itaonekana kuna haja ya kuhifadhiwa hapo. Nimerudia tena, hatuna hatia, hatuna kosa zaidi ya kuacha bangi, kuacha madawa ya kulevya, kuacha ukahaba, kuacha rushwa, kuacha wizi. Na kosa ambalo hasa limeonekana linatutia matatani ni kushauri ama kushawishi wengine wawe wema, waache uonevu ama ubaya kama tulivyoacha sisi. Hilo ndio inayotuingiza hatiani, kwamba huko ni kukashfu ama kutukana mtu. Na kwa vyovyote vile sisi huwa hatushawishi ili tukosane na watu, hatushawishi ili tugombane na watu. Huwa tunaamini huyu ambaye anasema mimi sitaki mwe mnanishawishi, mwe mnaongea lolote juu yangu, huwa tunaamini njia sio kufika kwenye hatua kama hizi. Njia ni kuongea tu, mimi sitaki kuhubiriwa, mimi sitaki kushawishiwa kwa njia yoyote na kwa namna yoyote. Tulihisi ingekuwa ndo njia bora na wala sio hii, lakini kwa kuwa tunaishi katika dunia ambayo kila mwanadamu ana namna ya kutafsiri mambo na kuyachukulia mambo, tunaacha mapenzi ya Mungu yaweze kutendeka. Hatukuwa kupatikana kwenye maeneo kama haya wakati tayari tuko kwenye shida, tuko kwenye kidonda. Tumempoteza kamanda kwenye mazingira haya, tumempoteza kamanda mtoto wangu Wokovu, ambaye presha yake ilipanda juu baada ya kuona hali kama hizi zimezidi kuwa ngumu. Tukiwa tu na wiki moja, tujamaliza hata wiki moja, mambo haya yamezidi kuwa magumu. Lakini tunachosema, Mungu ndiye mhukumu wa mwisho na mhukumu wa haki, ambaye yote haya atakuja kuamua kati yetu na mwingine yoyote ambaye anaona hiyo ndio njia ya kulinda usalama, haki na utu. Jana tulipokuwa tunazungumza na mtu fulani mwenye mamlaka fulani, baada ya kuongea mengi akasema, mimi kwa utashi wangu na ufahamu wangu Naona we mchungaji, tunajenga nyumba moja, hakuna haja tugombanie fito. Nikamwambia mimi pia huwa najua ni hivyo, lakini sijajua hii ambayo sasa nakuja kutafsirika kwayo. Basi watu wa Mungu, tutakuwa na maneno mengi ya kuweza kuzungumza, updates undani tutakuwa tukiwapa kwa kadri mambo yatakavyokuwa yakienda. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asanteni kwa kusikiliza. Amen.